Mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Mayele ametamka kuwa kwake hajaridhika na kufuzu kwao nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika, huku akili na nguvu zake akizielekeza kwa wapinzani wao Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Yanga inatarajia kuvaana dhidi ya Marumo katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ambao utapigwa Mei 10 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya kurudiana wiki moja baadaye. Timu hizo ilifuzu hatua ya nusu fainali baada ya kuondoa Rivers United katika mchezo wa robo fainali kwa ushindi wa mabao 2-0 ambao waliupata ugenini nchini Nigeria, yote akifungwa na Mayele. Akizungumza, Mayele alisema kuwa hakuna kitakachoshindikana kwao kuandika historia kufuzu kucheza fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika katika msimu huu kutokana na ubora kikosi chao. Mayele alisema kuwa anajivunia ubora wa wachezaji wao wenye uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa na kupata matokeo mazuri nyumbani na ugenini. Aliongeza kuwa haikuwa rahisi kwao kufuzu hatua ya nusu fainali kwa kuondoa Rivers United kama sio bidii na ubora wa kila mchezaji ambao ameonyesha na kupata ushindi wa mabao 2-0 ugenini kabla ya kurudiana nyumbani kupata suluhu. Kama sio ubora na uzoefu wa wachezaji wetu waliokuwepo hapa Yanga, ninaamini tusingefika hapa. Hivyo kila mchezaji anapambana kuhakikisha timu inafuzu kucheza fainali. Binafsi bado nina vitu vingi vya kufanya katika timu, hasa katika mashindano ya haya kimataifa. Ninaitaka historia nikiwa na Yanga ya kufuzu kucheza fainali. Hakuna kitakachoshindikana kwetu. Kikubwa kama wachezaji tunatambua majukumu yetu, hivyo kila mmoja atapambana kuhakikisha tunawafunga hapa Marumo Gallants kabla ya kwenda kwao kurudiana, alisema Mayele.